Haya, kwa hiyo tuna huu mwongozo ambao tulisema kwa yule ambaye ana uwezo anaweza akaulipia ukamsaidia. Hivi vitu ambavyo hapa mwalimu anatakiwa kuwafundisha, of course atawafundisha, lakini haviwezi kuwasaidia sana kama we mwenyewe hauwezi ukawa na hichi kitu ambacho unatakiwa kuishi nayo kwa muda fulani, si ndio? Unaposoma kozi kwa ajili ya kumaster kitu fulani, si unasoma kwa muda fulani? Hapa mtapita training za wiki, sawa? Wiki moja huwezi kubadilika, lakini hii awareness unatakiwa sasa wewe uende ukijikumbusha kila siku. Na najua hata kama mnaandika, naona mna madaftari mmefanya vizuri, lakini hamwezi kuandika kila kitu. Utachukua tu pointi pointi, lakini kama unaweza ukiupata mwongozo huu utakusaidia. Sawa jamani? Kwa hiyo sasa nataka mimi nitapitia tu kwa ufupi vitu vichache. Renaldo amesema huwa mnakuaga na utangulizi, lakini utangulizi hii maana yake ni kwamba tunataka ukija hapa uje na mtazamo ambao ni chanya. Sisi hapa hii ni kazi kama mtu mwingine yeyote aliyeajiriwa kwenye taifa hili. Hiyo ndio foundation, huo ndio ule utangulizi wetu. Kazi nyingine yoyote, mtu yoyote awe anafanya Ikulu, awe sijui afanya wapi, wizara, awe sijui shirika gani, yule kichwani kwake si anajua ile ni kazi. Tunakutaka na wewe ambaye unakuja kwenye huu mradi uje ukiwa na huo mtazamo kwamba hii ni kazi kama kazi nyingine, ili uweze sasa kukaa kwenye mkao wa kuipandisha hadhi. Usijifanyie fanyie tu kama ulivyokuwa unafanya nyumbani, kwa sababu wewe unataka kulipwa zaidi, si ndio? Kilichokukimbizia huku ni kwa sababu umesikia kuna hela fulani ambazo hazipatikani kila mahali. Kwa lazima sasa na wewe, sisi tumebadilisha huo mtazamo, ndio maana tunawapata hao mabosi ambao wanataka watu wenye quality. Kwa hiyo ili uweze kuwa na hiyo quality lazima ianzie kichwani. Wewe mwenyewe ubadilishe jinsi ambavyo unazitazama kazi hizi. Kwa huo ndio utangulizi wetu. And then ukishakuwa na mtazamo huo, automatic sasa ni rahisi. Kwa mfano tukisema kuna huu mwongozo utakusaidia, ni ramani itakusaidia wewe kuweza kujua jinsi gani ya kufanya hizi kazi. Unajua kitakachotokea, utaweza sasa kupata ile shauku. Unajua shauku, ari, passion. Yaani kuna kitu ndani yako kitazaliwa cha kutaka. Lakini unajua kwa nini kwa sasa hivi hutaki wala hata ujisumbui? Kwa sababu ndani yako bado unaona si kazi tu kuosha vyombo. Watu hawataki tu watu kwa ajili ya kuosha vyombo au kukaa tu na mtoto. Umeona huyu kakaa na mtoto mwishowe kamwabusi, hajampiga, lakini hata yale maneno kisaikolojia kwa mtoto ni mazuri kwani? Sio mazuri. Lakini angekuwa na ile shauku ya kusema hichi kitu nataka nifanye vizuri ndani yake. Hapa alikuwa anakuja kwenye hizi nani kama picnic, kwenye workshop. Lakini hakuwa anakuja kutokea ndani kwamba nataka niondoke na kitu, kwa sababu workshop zetu sasa hivi kikubwa tunachokiongelea sana na kufundisha ni malezi ya watoto, tena malezi ambayo yanaambatana na hofu ya Mungu, sio malezi tu ya kawaida. Na yeye mwenyewe kwa maneno ni mjuzi wa kuongea, lakini matendo yamemwangusha. Na ndio maana neno la Mungu linasema utawajua kwa matendo yao, sio maneno yao. Unaweza ukawa unachonga sana, lakini matendo ndio yatakayo kuanika. Sawa eh? Kwa hiyo utajenga ari ya kufanya hizi kazi vizuri. Ndio hii mbinu za kulipwa zaidi, ndio hapo inapoanzia. Utakuwa na shauku, utakuwa na kiu. Ukiwa na smartphone yako utaangalia jinsi ya kufanya mapishi bora, malezi, tips za malezi, utaangalia vitu vingi. Yaani hiyo yote ni kwa sababu unataka kuwa bora. Sawa eh? Kwanza inaanza na kubadilisha mtazamo. Ukishabadilisha mtazamo utaanza kuwa na njaa. Sasa hapa tuna eneo letu lingine ambalo litakuelekeza kuhusu nidhamu, ambayo tunasema kuna tabia zile za dhahabu. Sasa ndio hizi tabia tunazosema. Tabia za dhahabu ziko nyingi nyingi ambazo tumeziorodhesha, lakini kubwa ambayo inawaangusha wengi ni uaminifu. Uaminifu imekuwa ni shida kwa watu wengi. Kudokoa dokoa vitu vya mabosi, ukitumwa sokoni usirudishe chenchi, si ndio? Kusema uongo kama hivyo, kubaki na mtoto ambaye mbele ya macho ya mama yake unamuonyesha unampenda, lakini mama yake akiondoka unamwambia sikupendi. Huo si ni ushetani huo? Hapo kuna uaminifu? Hakuna uaminifu. Kwa hiyo neno uaminifu unaweza ukaliona ni dogo, lakini limekuwa ni neno ambalo yani ni kitu cha dhahabu sana. Ndio maana tukasema hizi kwenye nidhamu tunaita tabia za dhahabu, ambazo yani dhahabu unajua ni hela na haipatikani kirahisi.
Kwa hiyo sasa ukishakuwa na ile ari ya kutaka kufanya vitu kwa ubora, hizi tabia za dhahabu yani ndio zitakuwa za kwako, hautakubali kujiwekea doa. Uadilifu, uaminifu na uadilifu ni vitu vinavyoenda sambamba, kwa sababu uadilifu ni kufanya kila kitu kinavyotakiwa kufanyika. Ndio ile alochangia akasema bosi awepo au asiwepo, utakuwa mchapakazi. Bosi awepo au asiwepo, kila kazi yako utakayoifanya utaifanya kwa kujituma na utaifanya kwa ubora. Mavazi, ehe, ndio hilo tunalokimbizana na bibi hapa. Kila ukimwangalia kabana kikalio chake mwenyewe anatingisha, utafikiri yuko kwa bwana yake. Uko kazini, subiri uolewe au uwe kwako hapo. Hata ukivaa bikini hakuna atakaye kuja kukufuatilia, lakini ukiwa kwenye hizi kazi lazima kuna mavazi rasmi, mavazi ya heshima yasiyoonyesha kama una jambo lingine. Unaweza ukawa ni mfanyakazi mzuri sana, lakini jinsi unavyojipresent kutokana na mazingira. Mimi nikivaa niko nyumbani kwangu na mume wangu, kwa hiyo naweza kuvaa chochote ninachotaka, si ndio? Na wewe ni mfanyakazi wetu, ni msaidizi wetu, huwezi kunipangia mimi cha kuvaa nyumbani kwangu, si ndio? Lakini wewe ambaye ndio unaenda kazini, lazima ujiangalie sana jinsi unavyojipresent, kuanzia unavyovaa, hata swala la usafi. Ndio maana sisi tunasema msije hapa mnanukanuka majasho na maarufu ya ajabu ajabu. Lazima uhakikishe umeoga vizuri, umenyoa nywele za kila mahali, sio tu mnajali kusuka nywele zenu za kichwani, na nywele zingine mnyoe, muhakikishe mnakuwa wasafi. Ukioga utakate, usio unatoa harufu za ajabu, si ndio? Ndio hivyo, naambiana ukweli, sawa? Ehe. Kwa hiyo haya maadili ambayo nayazungumza kwenye huu mwongozo unakuelekeza pia chanzo cha maadili ni wapi. Chanzo cha maadili ni neno la Mungu. Kwa hiyo hapa kuna mistari kadhaa ambayo inakuonyesha kwamba kwa mfano kwenye swala la uadilifu na uaminifu, kitabu cha Luka kinasema yeye aliye mwaminifu katika jambo dogo sana ni mwaminifu pia katika jambo kubwa. Alafu sasa ukivunja hii sheria itakuumbua, si ndio? Unaweza ukasema unachukulia poa, lakini kiko wapi wewe? Kiko wapi? Umeshindwa kuwa tu mwaminifu. Unavyokuwa na yule mtoto pale, ukiwa na mama yake uwe naye vile vile, mama yake bila mama yake vile vile, ukashindwa kuonyesha huo uaminifu katika madogo, kiko wapi? Si unaelewa? Yani mwisho wake ni mdogo, fupi sana. Wewe ukasema uaminifu ndio nini? Yaani haufiki popote, hapo tu mbele unaumbuka. Sawa? Ehe. Kuna tunazungumzia kwa mfano masuala ya heshima na utii. Kuna hili neno linasema, enyi watumwa watiini wao walio mabwana zenu kwa jinsi ya mwili, kwa hofu na kutetemeka, kwa unyofu wa moyo, kana kwamba ni kumtii Kristo. Msifanye kazi kwa hila tu, umeelewa eh? Ili kuwapendeza wanadamu, bali kama watumishi wa Kristo, mkifanya kwa mapenzi ya Mungu kwa moyo wote. Sasa wewe ungekuwa unafanya hiyo kazi kama ili kanuni inavyoelekeza, usingemwambia yule mtoto yale maneno, wewe usingemchukia, ungejitahidi sana kumrekebisha. Ungeshindwa, ungetuambia sisi, au yani kwamba huyu mtoto nilionaye mimi ananishinda, mnanisaidiaje? Tungeenda kujua kwa nini anakushinda, ni vitu gani unamwelekeza afanye. Tungeshirikiana na mzazi wake, tungekaa hata kikao cha pamoja katika kuhakikisha tunamsaidia yule mtoto. Hapo Mungu angekufungulia, angekubariki na ungeonekana we ni mtu unayempenda, unayependa watoto, mwenye mapenzi na watoto, CV yako ingepanda. Lakini kwa sababu hujafanya hivi kama neno linavyotuelekeza, CV yako imeshuka. Sasa hivi unaonekana na kufagia kwako vizuri, kufua vizuri, sijui hakuna mtu anataka. Umeelewa? Upendo na huruma katika neno la Mungu kuna mstari hapa unasema, unasemaje huu? Mafundisho ya Yesu kuhusu upendo ndio msingi wa kila kitu. Katika Mathayo Yesu alisema mpende jirani yako kama unavyojipenda. Mnajua vizuri sana hii mistari. Kwa hiyo kuna hapa tunapozungumzia tabia za dhahabu, pia tumesema chanzo cha hizi tabia ni nini kwa kifupi. Yaani ni tabia nzuri zinatoka kwa Mungu. Hamna tabia nzuri hata moja aliyoianzisha shetani. Hizi tabia mbovu hizi za kuchuki, si ndio? Na kuto kuangalia watoto vizuri na intention zile za kutaka kuvuruga ndoa za watu, hizo mwanzo wake wote ni wapi?
Shetani.
Shetani ndo analetaga chaos, analetaga distraction. Hatakagi mkae kwa amani na furaha, si ndio? Lazima aingize mambo yake. Kwa hiyo sasa tunawashauri Ukitaka kwenda kwa amani kwenye haya maisha, sio tu kwenye kazi za ndani, kwenye maisha yako yote, yaani lazima uwe na hizi tabia za dhahabu ambazo chanzo chake ni Mungu. Kwa hiyo wewe kama ni Mkristo, make sure hizi kanuni za kimungu unazijua na unazifata, ziheshimu, kwa sababu usipoziheshimu Mungu hatusimamii na viboko. Viboko vyake ni wewe utaumbuka, utaumbuka tu, baadaye unapoteza fursa, unapoteza pesa. Hivyo ndio kanuni za Mungu zinavyokwenda. Sawa eh?
Ndio.
Haya haya, sasa hii nafikiri huduma bora ndio ulikuwa hujaongelea.
Ndio.
Ehe. Kwa hiyo kuna kipengele pia kinachokuelekeza huduma bora kwa mteja au customer care. Huku tumeboresha kwenye huu mwongozo. Nafikiri wewe unautumia ule wa zamani ambao bado sio mbaya. Wewe kule tunaita customer care, huku tumeongea kwa Kiswahili zaidi. Kwa hiyo tukasema hii kazi ya nyumbani nayo inahitaji customer care jamani, si ndio eh?
Ndio.
Ehe, lugha chanya sio mambo sijui mi nakula umeme mimi, si mlimwona dada mmoja hapa, yaani hiyo ndio kitu ambacho anamjibu bosi wake, anamuuliza umeme vipi, mbona umeisha haraka? Anamwambia mi nakula umeme mimi, mi TANESCO, uliza TANESCO. Hiyo ni lugha chanya jamani? Sio lugha chanya. Sikiliza bosi wako na uelewe, sikiliza maelekezo uelewe, afu ndio ufanye vile bosi anavyotaka, si ndio eh? Kama kuna kitu kimeharibika, toa taarifa. Wadada wanaharibugi vitu, nashangaa tu vyombo vyako havionekani. Mi jana nilikuwa natafuta side plate zetu zile, hakuna na hatujaambiwa zimeenda wapi, lakini ni hii tabia mbovu ya kuto kutoa taarifa jambo linavyokuwa limetokea. Lakini ukitoa taarifa mapema, hata kama ni jambo ambalo limeharibika, ni kitu kimeharibika, lakini unaonekana unajenga uaminifu. Bosi wako anaweza kweli akachukia kwamba hichi kitu changu kimeharibika, lakini unachomjengea ni kwamba huyu dada ni mwaminifu, ni mtu ambaye ni mkweli, yuko honest, si ndio? Eh, muwazi. Kwa hiyo unamjengea ile kwamba pamoja na kwamba ameniharibia kitu hiki, lakini bado atakupenda, si ndio? Wewe unafikiri ukificha hutajulikana ni wewe, labda ndio unatengeneza CV. Hakuna mwisho, mtu anajua tu, hapana, huyu dada alionaye ni muongo, sio mkweli. Kwa hiyo unajaribia picha au brandi. Kwa hiyo lazima uwe mkweli, sawa? Yaani hiyo yote ni huduma bora kwa mteja, unapokuwa mkweli kwa mteja wako, sawa eh? Kwenye kutatua matatizo unakubali makosa, sio unakuwa tu mbishi kujitetea tetea tu eh? Ah, unakubali tu kweli, hapa nimekosea, nitajirekebisha, na kweli ujirekebishe kwamba umerekebishwa jambo, sasa jifunze kwenye yale makosa, lile sio tena jambo la kurudia kila siku. Na ndio hapo tunaambiaga traditional dada wengi shida yao ndio hiyo. Ndio maana tunaambiaga mabosi ni watu wa kuelekeza sana. Ehe, lakini mimi kwa sababu nilishawahi kuwa traditional, ni dada wa kawaida kabisa wa kazi za nyumbani na nimeweza kupiga hatua nilizopiga, ni kwa sababu mimi ni mtu mwenye tabia ya kujifunza. Nikifanya kosa nalirekebisha, najifunza, nasonga mbele. Ndio namna ya kupiga hatua. Lakini ukiwa ni mbishi tu hutaki kuonekana umekosea, kwani wewe ni malaika eh? Eh. Pia kuwa ni mtu ambaye unajifunza kutoa suluhisho. Unajua kwenye kutoa suluhisho unakuwa unaonyesha unajaribu kutoa mapendekezo eh. Kwa mfano, yani unapokuwa kwenye nyumba labda unaweza ukaona kuna kitu ambacho kinajirudia rudia, labda kama bajeti za nyumbani ukamwambia bosi wako, kwa nini labda tusinunue vitu hivi ambavyo vinaweza yani kupunguza usumbufu. Tunaposema unakuwa ni mtu wa suluhisho, yani ukiona hichi kitu kinakuwa labda ni kero kwa bosi wako, jaribu kuangalia njia nyingine ambayo itapunguza nini kero. Ndio nilikuwa nasema kwa mfano kitu kama manunuzi ya vitu, unaweza ukashauri labda vitu fulani, kwa nini tusivinunue bosi, usivinunue kwa ujumla, ili kila siku nisifanyeje, nisikusumbue. Lakini lazima pia uwe na tabia ya utunzaji. So mtu ananunua vitu kwa jumla, tena unakuwa unagawa au ndio unafuja, unapika mavyakula mengi unamwaga. Kwa hiyo unaweza ukawa unatafuta suluhisho upande huu ili usiende sokoni kila siku, lakini huku unamtia hasara nani? Bosi wako. Kwa hiyo lazima uwe na hizo tabia kote, unaangalia suluhisho unalompa liwe ni suluhisho la kudumu na la uhakika ambalo linamletea tija na faida, sio hasara. Sawa jamani? Huku ndio kuwa mtaalamu. Hivi vitu unavyoelekeza ni vitu vya watu ambao wanataka kuwa professional. Professional ni kufanya vitu kwa ubora, ni hivyo tu, na unaweza ukajifunza. Ukienda kwa mabosi wako kwenye customer care, Kumbuka kule ni familia za watu, si ndio? Watu wanaishi mtu na mume wake na mke wake, watoto. Kuna mambo mle ndani yanaweza akawa yanatokea kifamilia. Wewe sasa hujaenda pale kwa ajili ya kupeleka maombea na kusema kwa watu, wadada mnapeana namba za simu. Ukifika kule unaanza kusema ni huyu anazaa kama panya. Hivi hicho ndio kilichokupeleka kazini? Hapana, uko unafanya kazi kwenye faragha za watu, hutaki kumpigia mtu yoyote simu na kumwelezea mazingira ya kazini kwako. Huo ni uswahili na ushamba na utraditional ambao yani huwezi kukua. Lakini kama ni mtu ambaye unasema mimi siku moja nataka kufika mahali, hiyo sio tabia ambayo unatakiwa kwenda nayo kazini, si ndio eh?
Ndio.
Kwa hiyo yani kwa ujumla upangilie kazi zako na ujitahidi kujiboresha kwenye mawasiliano na bosi wako. Kama kuna kitu ambacho kwako ni changamoto, unaweza ukawasiliana na bosi au ukawasiliana na sisi, kwa sababu uzuri mnaopitia kituoni kwetu hamuendi wenyewe. Kwani mnaenda wenyewe? Si sisi tupo. Kwa hiyo kama kuna shida unamwambia nani? Hmm? Mbona kama hamjui cha napiga simu. Kwa hiyo mnatakiwa yani mjitahidi sana kufanya hizi kazi kitaaluma. Kwa hiyo kuna pia kitu kingine ambacho tumesisitiza baada ya hizo, yani hizi sasa ni pointi ambazo ukikaa, mimi nimepita juu juu, si ndio? Nawaambia tu pointi ambazo tumewaandalia za kuwasaidia kwamba lazima ujue huduma bora inafanyikaje. Tukisema customer care kwa mteja inafanyikaje? Kwa hiyo wewe ukitafuta huu mwongozo sasa ukatulia nao ukawa unapitia kwa kina, si ndio? Utachukua utapata vitu vingi sana. Mimi hapa kwa sababu nawaelekeza yaliyomo humu, nawaonyesha pointi ambazo mnatakiwa kuzifahamu na kuzikariri na kuanza kuzifanyia kazi. Usiishie tu kufahamu. Ukiishia kufahamu ndio unaenda utafanya kinyume na yale unayoyafahamu. Hapana, ufahamu kwa nia ya kuyatekeleza. Sawa. Kwa hiyo hii taaluma ya kazi za ndani tunasema kwa mfano kwenye taaluma ya malezi, hii si tu kukaa na mtoto, sawa. Kama huyu hapa alikuwa anajua ni kukaa tu na mtoto, bosi akiondoka yeye hata akijifungia chumbani, si yuko na mtoto nyumbani, yani si mtoto yumo ndani humo humo getini. Kwa hiyo mimi nitamwacha huko sebleni, nitaenda zangu chumbani nianze kuchati au kukaa kwenye TikTok huko, maana ndio shughuli za wadada. Sasa kwenye malezi tunasema kama unataka kufanya kazi kama mwanataaluma, mtaalamu wa malezi ambaye unataka kupanda thamani, kumbuka unataka kucheza na mshahara hapo, kwamba leo kama ni traditional, kesho uwe smart. Wewe leo kama ni smart, kesho uwe professional. Mtu ambaye atakuongelea ni yule unayemhudumia. Mara nyingi wadada wanaofanya kazi chini ya mradi wetu wanapanda mishahara kwa sababu ya kule wanakoenda kufanya kazi, wanavyosemewa vizuri kuhusiana na jinsi walivyopambana, walivyofanya kazi zao kwa weledi, sisi ndio tunawaongeza thamani. Kwa hiyo sasa hii kama kwa mfano una mtoto unamlea, sio kukaa naye tu labda kama hivyo asilie, kama ni wale wadogo. Hapana, tunasema ni taaluma inayohusu kukuza akili na tabia ya mtoto, sawa, kujua hatua za ukuaji wa mtoto, kutoa huduma nzuri, na kama mtoto labda akiumia, kujua namna ya kutoa huduma ya kwanza, kutumia mbinu za kisaikolojia kumsaidia mtoto ajifunze nidhamu na ubunifu. Umeona hizo pointi zote zinamkataa huyu, maana hapo hakuna alichomsaidia kisaikolojia, kamharibu, amwambia mtoto watu sikupendi, kawa anamtenga, anamwacha. Kwa hiyo hapo amemsaidia kisaikolojia? Hapana, lakini kumbe angekuwa anacheza naye mtoto wa miaka 10, si ndio?
Ndiyo.
Wanacheza pamoja na vimichezo vya hapa na pale. Hata mtoto wangu yule Linston ya miaka 13, si ndio?
Ndiyo.
Anapenda akikaa na Jesi, mnaona ni mtu anapenda vimichezo vya hapa na pale. Ana enjoy mtoto, lakini wewe unamkimbia. Haya, matokeo yake ndio hayo kwenye mapishi, sawa. Kwa hiyo hii ni hizi ni pointi tu, lakini zipo kwa undani. Kama ukitaka sasa kujua zaidi, kuna ratiba huku tumekujaribia kukuchorea jinsi ya kutengeneza ratiba ambayo mtu ambaye una mtoto, muda gani wa kula, muda gani wa kucheza, michezo gani ucheze naye, yaani hiyo yote ni mambo ambayo tumekuwekea huko. Kwa hiyo hapa ni pointi tu najaribu kuzipitia. Kwenye upande wa mapishi tunasema kwenye mapishi sio unapika chakula ili kuivisha tu, lazima uwe ni mtu ambaye una ujuzi zaidi kujua uwiano wa virutubisho ambavyo viko kwenye chakula, kwa maana ya lishe bora, si ndio? Hali ya usafi.